Hi guys, karibuni tena kwenye chaneli yangu. Kwa wale ambao ni mara ya kwanza, karibuni sana. Mimi naitwa Zakia and leo ninaenda kuwaonyesha jinsi ninavyopaka foundation. Nitawaonyesha jinsi ninavyo highlight, ninavyo contour, kuset uso wangu and all that. So kama unapenda kujua nafanya nini, natumia nini kupata mwonekano mzuri kwenye uso wangu, then keep on watching. So leo ninatumia foundation zangu hizi mbili ambazo nitazichanganya kwa pamoja. Sababu ya kuzichanganya ni kwamba hii hapa ni nyeupe kuliko ngozi yangu na hii ni dark kuliko ngozi yangu. So ninazichanganya ili nipate shade ambayo ita match my skin tone. Yeah, kama mnavyoona nimezichanganya na nimepata shade ambayo ina match skin tone yangu. Na as usual nina apply kwa kutumia brush. Mimi huwa niko comfortable sana kwenye foundation kutumia brush kuliko sponge. But you can also use sponge kama uko comfortable na ukapata mwonekano mzuri tu. So na blend foundation yangu kwenye uso wote kwa kutumia brush yangu kama mnavyoona. Na unachukua ile foundation ambayo ilikuwa lighter than my skin tone, ninaipaka kwenye sehemu ambazo nataka zionekane zaidi, yani na highlight. Sawa? Sehemu hizo ni chini ya macho, kwenye paji la uso, kwenye pua, juu ya mdomo na kwenye kidevu kama mnavyoona. So nahakikisha nimepaka vizuri tu ya kutosha. And then nachukua sponge yangu hiyo ambayo nimeilowesha kidogo na maji. Unapo blend kitu chochote, either concealer au foundation kwa kutumia sponge, hakikisha sponge yako sio kavu. Iloweshe kidogo kwenye maji au unaweza ukaisprayia, as long as isiwe kavu. So na blend ile foundation yangu kwenye sehemu zote ambazo nimepaka kama mnavyoona. Pia wakati na blend nafika mpaka kwenye pembe za mdomo wangu ili kuondoa ile weusi unaokuaga mara nyingi pembeni ya mdomo. So blend, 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 hakikisha una blend vizuri kabisa. Sasa nimesha blend ile foundation yangu, nachukua brush ambayo nilipakia foundation mara ya kwanza, napitisha pembeni mwa hiyo foundation ambayo nimekuja ku highlight ili kuondoa harsh line zilizokuwepo. Yaani unaiblend huku pembeni ili isiwe na harsh line. Haileti muonekano mzuri kama usoni unakuwa na harsh line, inakuwa kama umechorwa fulani. No. Blend tu vizuri Foundation zako ili zikae seamless, yani isionekane kama hapa kumepakwa hiki, hapa kumepakwa hiki. Then nachukua poda yangu ambayo ninaenda kuitumia kwa ajili ya kuset ile foundation ya niliyoipaka chini ya macho, kwenye kidevu, kwenye paji la uso na kwenye pua. Yaani sehemu zote ambazo nime highlight naenda kuziset kwa poda hiyo. And kama mnavyoona mimi na set tu, si bake kwa sababu sina ngozi ya mafuta. Kwa hiyo nikibake kwa muda mrefu ngozi yangu inakuwa mbaya. So na set tu. Yeah, na seti sehemu zote kasoro kwenye pua. Kwenye pua tu ndio huwa ninaacha poda ikae kwa muda mrefu kidogo. So nikimaliza hapo kuseti zile sehemu ambazo nime highlight, ninaenda kwenye contour. Wakati huo naacha poda yangu ya kwenye pua iendelee kubake, ninaenda kwenye contour. Na mara nyingi napenda poda contour kuliko cream contour. Cream contour ndio zile unatumia either foundation au concealer. Hizo mimi sipendi sana, napenda zaidi poda contour ambayo natumia poda iliyo dark kuliko skin tone yangu. So nachukua poda yangu naenda kucontour kwenye mashavu yangu kama mnavyoona. Sehemu ambazo ninazo contour ni kwenye mashavu, kwenye hairline, yani mwisho wa nywele zangu napitisha hiyo poda na contour huko kwenye pua yangu, chini ya taya zangu kama mnavyoona, chini ya taya zangu, yani pia chini ya kidevu huku kote huwa napenda kucontour. Unapo contour unatengeneza shape nzuri ya uso. So zile sehemu ambazo unajua zitafanya uso wako ukae vizuri ndio unazicontour. Kwenye pua kuna muda natumia brush ambayo ni ndogo, lakini kama nitataka kutumia brush hiyo hiyo nisibadilishe, basi naifinya kidogo ili iwe nyembamba kama mlivyoona. So na contour uso wangu kwa design hiyo. Nikimaliza kucontour, nachukua poda ambayo inafanana na my skin tone. Hapo ninaenda kuset uso wangu wote. Zile sehemu ambazo nime highlight, nilizo contour zote nina set kwa hiyo poda yangu. So na blend poda yangu usoni kote. Pia ninafuta sasa ile poda ambayo niliiacha kwenye pua. Kama mnavyoona. So nimemaliza kuseti uso wangu wote na poda. Sasa naenda kwenye highlighter. Nachukua hiyo Anastasia Beverly Hills Glow Kit. Nina highlight Baadhi ya sehemu za uso wangu ambazo ni kwenye cheekbones, yani huu mfupa ambao uko juu ya shavu. Pia na highlight kwenye pua yangu, juu ya mdomo, yani mdomo wa juu hapo, na kidogo kwenye nyusi, kwenye brow bone, huu mfupa ambao uko hapa kwenye jicho. Then ninachukua blush. Mara nyingi huwa napenda kuanza highlighter kabla ya blush, kwa sababu ile blush ikija katikati ina blend ile contour yangu na highlighter vyote kwa pamoja. So now napaka blush yangu vizuri. Nahakikisha zimeblend zote vizuri kwa pamoja. Then na spray uso wangu na makeup spray yoyote ambayo unayo. Namaliza kwa kupaka lipstick. Paka lipstick yangu vizuri tu. Nikimaliza kupaka lipstick, nachukua mascara yangu. Mara nyingi napenda kupaka mascara mwisho kwa sababu nikipaka mwanzoni it's easy to mess up. Unaweza ukaigusa kope kidogo, ile mascara ikasambaa kwenye uso wako. So napaka mascara yangu mwishoni kama mnavyoona. Napaka kwenye kope za juu, then napaka na kope za chini. So now nimemaliza. I hope mmeenjoy video yetu na mmejifunza kitu kimoja au viwili kwenye video ya leo. So kama umependa, naomba nipe like, give me a like. Also subscribe to my channel ili tuweze kuendelea kuwa pamoja kwa video zinazofuata. Vile vile usisahau kucomment kile ambacho umekipenda na ambacho hujakipenda pia, please comment ili niweze kukifanyia kazi, kukirekebisha. Okay guys, see you next week. Bye.